Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mteto mkutano kwa zote mazatuni kwa mitandao ya kijamii. Wana tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya. Ameweza kuposti hapa video kwenye page yake ya Instagram kwenye story akionyesha ufundi na utaalamu wa kupika. Unajua Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na kipindi Tanasha ameondoka kutoka kwa Diamond, aliweza kuongea mambo mengi sana kwamba Tanasha kwenye swala la kupika yeye hajui. Kwenye swala la kupika Tanasha kiukweli ni 0-0, manake ni mtu ambaye hajui kupika. Utateseka sana ukimwoa mwanamke kama Tanasha kwenye swala la kupika, usitegemee. Ni mtu ambaye anapenda vichipsi. Atakwambia kwamba tukanunue chipsi, nimechoka na najisikia labda nataka kula chips, kumbe hajui kupika. Umeona? Lakini pia Juma Lokole akaongeza na kusema kwamba Tanasha pia kwenye swala la ufundi kitandani si mzuri. Umeona? Kwa hiyo manake ni vitu ambavyo of course ukiangalia ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye ndoa. Mwanamke wako lazima ajue kupika. Yaani mwanamke wako lazima ajue kupika. Kitu cha kwanza kwamba mwanaume huwa unafurahia kwamba isie kwenye swala la msosi mwanamke ni fundi sana. Nadhani hizi sifa zipo sana kwamba huyu mwanamke mimi nampendea kupika tu, anapika sana. Huyu mwanamke anajua kupika sana. Yaani kila aina ya chakula ni fundi, ni mtaalamu. Kwa hiyo sisi wanaume pia tunapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwanamke chukua hiyo, ishi nayo, ajitahidi sana ujue kupika. Ujue kupika. Lakini pia maswala ya bedi 6 kwa 6 pale uwe fundi. Jitahidi sana pia uwe mtaalamu, unless otherwise utaonekana wewe ni wahovyo tu. Jitahidi sana pia hizo mambo. Kwa hiyo Juma Lokole aliweza kutoa fakti na kusema kwamba hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea Nasibu kuweza kumchoka haraka huyu dada kupika. Lakini pia masuala ya mizagamuo alikuwa kidogo ni mzembe, hawezi. Ndio maana Diamond akalose interest ya kuendelea kuwa naye licha kuwa ni mzuri. Ndio maana watu wakimwangalia Tanasha ameposti picha amependeza, wanasema kwamba hivi Diamond sababu gani ilipelekea mpaka kumwacha mwanamke mzuri kama huyu? Mwanamke anavutia, mwanamke ana sura nzuri, mwanamke ni mpole. Lakini sisi wataalamu wa mambo tunasema kwamba kuna kwenye mahusiano, kwenye ndoa kuna vitu vingine vya ziada kuliko hata hiyo sura ambayo unakuwa unaiona. Kuna vitu vya ndani ambavyo ndio vya muhimu zaidi. Vitu ambavyo vinakuwa vinamfanya mwanaume avutiwe kwako, kuendelea kubaki kwako ni vitu vingi sana nje ya hiyo sura yako au muonekano wako, shape lako. Kwa lazima kidogo mfikirie nje ya box na sio kufikiria tu hapo. Sasa Tanasha bana toka amerudi Kenya, huwa anazidi anaonyesha ni jinsi gani yeye ni fundi wa kupika. Ikafikia mpaka hatua walipomsema sana kwamba hajui hata kukatika, hajui kucheza, akawa na post video akiwa anafanya mazoezi, anapiga, anazungusha nyonga kweli kweli. Kwa hiyo ni watu ambao ni mastaa, ni miongoni mwa mastaa ambao huwa wanapelekeshwa na maneno ya watu. Ni mastaa ambao huwa wanayumbishwa. Huyu akisema hivi atatamani aweze ku prove wrong kwamba mimi najua. Amekuja kucheza kwa Diamond pale akacheza vibaya, akashindwa kucheza vizuri. Watu wa Instagram wakamjaa za maneno kwamba hajui, ni mzito, nyonga ngumu. Mwisho wa siku mtoto wa watu akaenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo Juma Lokole pia huenda kumsema vile kwamba hajui kupika, ndio maana alipelekea akaanza kuwa anaonyesha kila anachokipika, anapost kwenye mitandao ya kijamii. Anajua by the way ameweza kupika biriani moja safi, pilau moja limenyoka kweli kweli. Lakini pia hapa naona amechanganya, naona hapa parachichi hizi, parachichi na vitunguu, sijui ni mboga gani inatengenezwa hapa jamani. Na kwa kweli mapishi ni mengi duniani. Mapishi ni mengi, kila kukicha yanakuja mengine mapya. Tanasha Donna Oketch anazidi kuonyesha yeye ni fundi masuala ya jikoni. Tuangalie kwanza hizo video ambazo kaza kuziposti, hadi tuone pia watu wanasema nini baada ya hizo video kupostiwa na mrembo huyu Tanasha Donna Oketch, raia kutokea 254.
Murti ladies first, mother chod. Murti ladies first, mother chod.
Kama utakuangalia unaona msosi umenyoka kweli kweli, mtoto mzuri. Lakini pia watu wengi wanauliza sasa hivi ni nini kinachopelekea Tanasha Donna Oketch kwenye mziki amesimama? Kwa sababu alikuja kwa kasi kweli kweli kipindi kile ambacho aliweza kutoka Tanzania kwa mara ya kwanza, ameachana na Diamond akarudi Kenya. Alikuwa Tuliona kabisa aliweza kutumia nguvu nyingi sana kwenye mziki, akawa na mpango mpaka kufungua record label. Tukaona wakawa wanaingia live na kina Nandy, walikuwa na ngoma yao, project yao na sijui iliishia wapi. Vitu vingi sana kwa alituahidi kama mashabiki, na tukasema kwamba Tanasha kweli anakuja na huenda akaja kuwa ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao atakuwa anafanya vizuri. Nakumbuka kuna kipindi fulani kwenye tuzo za Afrima pia aliweza kutajwa kama ni miongoni mwa wasanii ambao wanawania tuzo. Kwa hiyo alikuwa anakuja vizuri. Sasa hivi naona kama vile Kadrey, yani sasa hivi nguvu tena kwenye muziki imepungua tofauti na jinsi alivyokuwa amekuja, na hatujui anafanya issue gani. Ndio maana timu ZARI wanasema kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch hana pesa. Yani pesa ambayo anaitegemea sasa hivi ni ile pesa ambayo NJ akitumiwa ya matumizi na babake, na yeye pia ndo anakuwa anachukua hiyo. Kwa sababu hawamuoni akifanya muziki, hawamuoni akifanya show. Bora hata Hamisa yeye mwenyewe ameshaamua ametangaza rasmi sasa hivi muziki hataki tena kufanya kwa sababu ni kitu sawa ambacho anakipenda, lakini sasa ameona kama vile aache tu kwanza, afocus kwenye vitu vyake vingine, kwenye biashara, lakini muziki ameamua kupumzika. Kwa hiyo timu ZARI pia wanakuwa wanamwambia huyu dada ambaye ni mrembo Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya, muziki aache kwanza, afocus na vitu vingine, kama ni biashara afanye biashara. Lakini mimi naamini Tanasha ana kitu chake ambacho kinamuingizia pesa. Hawezi akawa anategemea ile child support ya kutoka kwa Diamond ndio eti imsaidie yeye kuweza kuendesha maisha yake. Licha kuwa ana nyumba yake alinunua sawa, maana yake adai kodi, lakini kuna mahitaji mengine ya mwanamke ya muhimu sana. Kuna vitu vingine, kuna mavazi, kuna nini. Unajua wanawake kwenye swala la kuvaa wao ni sehemu kama vile ya maisha. Yaani kuvaa lazima abadilishe nguo, tena awe nazo nyingi nyingi tu, ndio kwake inakuwa ni furaha kubwa. Sasa lazima atakuwa na endorsements labda, au kama sio endorsement basi ana biashara zake ambazo sio lazima azitangaze kwenye mitandao ya kijamii, kuaminisha walimwengu kwamba mimi pia ninafanya biashara hii au mimi nina mchongo huu. Lazima kuna vitu vyake ambavyo anavifanya ambavyo vinamuingizia pesa Tanasha Donna Oketch. Mimi na uhakika huo kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo maana anaendelea kuishi, anakula vizuri, anafanya nini, anabadilisha kama juzi kati hapo na mwezi kama uliopita hivi, aliweza, ilikuwa ni mwaka jana kama mwanzo wa mwaka hivi, aliweza kununua gari lake moja makini la kifahari. Hiyo ni kuonyesha kwamba ana pesa na wala hamtegemei Diamond kumpatia pesa za kununua vitu hivi ambavyo anakuwa ananunua. Kwa mimi naamini bidada ana pesa na yuko vizuri. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment hapo chini step nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye kila makingine unaigusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikisha kabisa wewe umeturn on notification kila tunapopostia, wewe unakuwa mtu wa kwanza kujipitia update zetu ambazo sisi kila siku lazima tupite nazo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.